A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Musawamatul mushrikina linnabii sallallahu alaihi wasallam liyatruka da'wa. Munakasha wa mazungumzo ya washirikina kwa mtume ili aache da'wa. Mazungumzo ya mapatano. Walamma raa kuffaru Quraishin, pindi walipoona makafiri wale wa Kiquraish, anna dhalika al-adha, kwamba hakika ya yale makero na maudhi walikuwa wakiyapeleka kwa mtume na sahaba zake, kama tulivyoona nyuma huko, lam yujidihimu naf'a, hayakuwapatia manufaa yoyote kwa yale walikuwa wanayakusudia kuwazuia masahaba wa mtume Muhammad sallama, katika kuwazuia kutokufuata ile dini ya haki na kumfuata mtume wa haki. Bal kullama zadu, bal kila mara walipokuwa wakiongeza wakizidisha almuslimina adha, wakiwazidisha Waislamu maudhi, izdada yaqinuhum, ndio huongezeka yakini yao Waislamu wale, kama tulivyoona mpaka wakina mama, sivyo? Wakaona sasa haya mambo mbona hatupati nafuu, natija ya matokeo yale tunayoyataka. Ijtamau lishura, wakakusanyika kwa ajili ya kuweka kikao cha mashauriano, fi ma bainahum, wao kwa wao makafiri wale. Sasa huyu Muhammad vipi na watu wake, mbona anazidi kukubalika? Kama tulivyosema, kuna watu wanakaa tu kwa ajili ya kudhoofisha kazi za watu, dawa, na kuangalia kwamba namna gani tuwadhoofishe wasiendelee katika kazi ile wanaoifanya. Wanasubiria wenzao wanaanza kufanya mambo, alafu wanatokea watu kuwadhoofisha, na watu wanakaa vikao kabisa, tutammalizaje yule? Kwa ni mambo yapo. Faqala lahum Utbatu ibn Rabi'a al-Abshami, akasema Rabia, Utbata ibn Rabia al-Abshami min bani Abdi Shamsi ibn Abdi Manaf, wa kana sayyida mutaa fi qaumihi, na alikuwa ni bwana mwenye kutiiwa, kusikizwa kwa watu wake. Kwenye kikao hapo akasema, ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko jamaa wa Kiquraish, ala aqumu li Muhammadin fa ukallimah, je, nisisimame nikamfuata Muhammad nikazungumza naye, wa a'ridhu alayhi umura, na nikamuelezea yeye mambo, nikamuorodheshea mambo kwa lugha nyepesi, nikamlainishe lainishe, nikambembeleze. Allahu yaqbalu ba'daha, yani la'allahu, sawa, imeondolewa lamu ile, kusema allahu au la'allahu, huenda yeye akakubali baadhi ya mambo. Fanutihi iyaha, tukampe hayo anayoyataka. Wayakufu anna, ili asimame kwetu sisi sasa kutokufanyaje, kutushambulia. Unajua, ukiwa mtu kuna haki Watu wanaona ndio unawatukana ukiwa unasema haki, wanaona kama vile unawatukana, unawashambulia. Kwa sababu binadamu kwa kweli asilimia kubwa hawapendi ukweli. Ndio maisha ya sisi watu. Ukiambiwa ukweli unakasirika. Hapana, usikasirike. Na wewe ambao unaosema ukweli kuwaambia watu, kuna namna zile za kusema, uslubu wa kufikisha. Chunga tu zile kanuni, basi waambie watu ukweli. Kama vile leo katika dunia sasa, kukosoana ni jambo zuri sana, kwa maana nia nzuri ya kurekebishana, lakini ni njia gani unaitumia kumzindua mwenzako? Zinatumika kwanza, anaanza kukushambulia kwanza, hamna lolote, tizama mjinga kabisa. Akishaanza kukutukana, hata akija kukurekebisha uweze kukubali, kwa sababu katanguliza matusi kabla ya kuanzisha kwa kuanza vizuri. Unaanza, ndugu yangu, kwa kweli unajitahidi, kwa kweli endelea na juhudi hizo, isipokuwa tu endelee kusoma, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vichache unavikosea kosea, sawa sawa bwana, vitu kama hivyo. Lakini umpe moyo kwanza, uanze kumhamasisha, endelea mwenzangu, jambo zuri, lakini alimuhimu tu rekebisha sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kheri kwa nia yako. Lakini ule uslubu ule wa maneno mazuri ndio hakuna. Mtu anaanza kukukanyaga mwanzo mwisho, hamna kitu, hamna lolote, yule mjinga tu mmoja anataka shuhura na hivi vitu kama hivi. Sasa hata ule mfumo mzuri wa kuelimishana hakuna, na yeye mwenyewe anafanya hivyo, hana lolote analolifanya katika hicho anachokijua, yuko zake tu katika hayo ya kwake anayojua. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ndio hivyo. Faqalu ya Abal Walid, wakasema ewe Abul Walid, faqum ilayhi, nenda kwake, simama uende kwake, fakallimahu, ukazungumze naye, fakallimuhu, ukazungumze naye. Fadhahaba ila rasulillah, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yusalli fil masjid, naye alikuwa anasali msikitini. Waqala, akasema, ya ibna akhi, ewe mwana wa ndugu yangu, innaka minna, wewe ni sisi, wewe unatokana na sisi. Haithu qad alimta, kwa namna vile unavyotambua. Min khiyarina, wewe ni katika wanaotokana na wabora wetu. Hasaban wa nasaba, sawa kwa heshima na nasaba. Wa innaka, na hakika wewe, qad ataita qaumaka biamrin adhim, umewaijia watu wako kwa jambo zito kubwa. Jambo gani hilo? Akaanza kumwelezea. Faraqta bihi jamaatahum, umefika unawagawa watu katika umoja wao, walikuwa wako pamoja, umewafarikisha. Vipi? So, sawa, kwa sababu ya kulingania tauhidi. Wasafahata ahlamahum, na ukazitia ukene upumbafu akili zao, kwamba ukazifanya pumbafu akili zao, kwamba ni wajinga wanaoyafanya yale sio ya sawa. Lakini ukuishia hapo, waibta alihatahum wa dinahum, ukazitia kasoro, kuaibisha, ukatukana miungu yao na dini zao. Wakafarta, na ukapinga vikali, man madha, wale waliokushapita, min abaihim, kutokana na baba zao. Fasmaa minni, basi naomba unisikilize mimi. A'ridhu alaika umura, ninataka nikuelezee, nikuorodheshee mambo. Tanthuru fiha, utatazama ndani yake. La'allaka taqbal minha, huenda wewe utakubali katika hayo, baadhaha, baadhi yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, rehma na amani zimwendee, qul ya Abal Walid asma, sema ya Abal Walid asma, mimi nasikia. Mtume alimwacha akasema, kaanza kumsifia, kaanza kumweleza. Faqala, akasema, ya ibna akhi, ewe mwana wa kakangu, ndugu yangu, in kunta turidu bima ji'ta bihi min hadha al-amri malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharna Mala. In kunta turidu, ukiwa unataka, bima ji'ta bihi, kwa yale uliokuja nayo, min hadha al-amr, kutokana na jambo hili, malan, unahitaji mali, jamaana laka min amwalina, tutakukusanyia sisi katika mali zetu sote, tutajikusanya, hata takuna aktharna mala, mpaka uwe wewe ni mwingi wetu wa pesa, mshiko. Ukitaka mtu kumtoa katika haki, sikumtangazia hela tu. Sivyo? Kumtangazia nini? Watu wengi misimamo imekwisha baada walivyoanza kuoneshwa mapesa na mali na mipango mingi ya hela, wameuza dini shekhe. Amebakia sio ni kimvuli anakitumia katika dini, lakini mambo yake ni tofauti na dini, hana mpango wa dini. Wallahi akhera kuna kazi kubwa sana huko. Sariul hisab, wallahu sariul hisab, Mwenyezi Mungu ndio maana sifa yake ni mwepesi wa kuhesabu. Tofauti na hapo angechelewa sana Allah. Sawa sawa? Lakini kwake hayo ni mapesi, mara moja tu anatuhesabu, kwa sababu kuna watu wana mizigo. Allah wahifadhi na sisi pia tuhifadhi, atusamehe Allah, tubadilike. Kwa kweli kuna watu wana mambo makubwa, tena wanafanya mambo mabaya kupitia dini hii katika kuwauza watu. Sasa bwana, kwa sura ya dini, kumbe ndio tayari watu wanatokea kimaisha hapa. Anafanya moja la dini, mnamtizama, mnamkubali, alafu kupitia hilo moja la dini simemkubali kwa hapo, ana 20 hapo kwake binafsi kujitengenezea maisha yake. Utajua wenyewe. Sasa bwana, maisha ya watu haya. Allah tuhifadhi. Sasa mtu akishatangaziwa mali basi habari zimekwisha. Wa in kunta turidu sharafan sawadnaka alaina hatta la naqta amran dunak, na ikiwa unataka kwa mambo uliokuja nayo, unataka cheo, heshima, sawadnaka alaina, tutakufanya wewe utakuwa ni bwana juu yetu. Utakuwa ni bwana juu yetu. Tutakuwa hatufanyi jambo lolote, hatukati shauri lolote bila wewe, kwa sababu wewe ndio tayari mkubwa wetu, bwana wetu. Wa in kunta turidu mulka malaknaka alaina, na ikiwa unataka ukubwa na ufalme kwetu sisi tutakupa, tutawale. Haya vitu vyote hivi ndio dunia sasa mipango yake ni hiyo, katika kuwanunua Waislamu, kuwapa mavyeo fulani fulani, alafu ili wakisharegea kwa yale mamlaka wanaopewa pewa tayari wanachanganya dini sasa na siasa, changanya dini na mipango yao ambayo haipo, tayari wanauza Uislamu. Na kwa kuwa Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaahidi, yuriduna yutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu linurihi walau kariha mushrikuna kafirun. Mungu mwenyewe anahifadhi dini yake, lakini kwa sisi wenyewe tu kwa namna tulivyo, dini ingekuwa ishauzwa siku nyingi, sivyo? Lakini Mola ameshasema atahifadhi dini yake, japo wachache watajitolea kusimamia haki, watapigwa, watapotea, watakuja wengine watapigwa, lakini dini itakuwa pale pale. Ikifikia umma wa Kiislamu unaogopa kusema, kutoa aya fulani fulani kwa sababu ya maslahi yako binafsi, unaogopa kutamka maneno fulani fulani kwenye Qur'an, maneno ya Allah kwa maslahi yako binafsi, unafikiri Uislamu unaenda wapi? Kwamba unaogopa kusema baadhi ya aya fulani utawakasirisha wenzako wa mkono wa kulia, wa kushoto. Sema ndugu zetu katika Adam. Ndugu zetu katika Adam. Sisi wote ni wana wa Ibrahim. Sasa yani kuna vichochoro huwa vinatafutwa kuonesha tu ule umoja usiokuwa na maana kwamba upo. Sasa bwana, vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani mtu anaogopa kutoa aya katika Qur'ani kwamba atawaudhi watu fulani. La ilaha illa Allah. Huu ndio Uislamu wa watu wanaosimamia kwa karne ya sasa. Kwamba nikizitoa aya hizi zitaleta madhara kwangu na kwa nafasi niliyopewa hii. Sasa anakuwa bomba mnafiki. Na akienda mwingine kutoa labda maudhui fulani fulani zinagusi maslahi yake, anakasirika. Ewa, si ametoa aya huyu. Hizo aya tuzitaki hapa.
Si hadithi, sema hadithi za namna hii hapana, hizi hamna. Chunga maneno ya kusema, angalia angalia vizuri. Sawa bwana. Sasa hayo yote ni matatizo. Wa in kana hadha alladhi yatika ri'ya min aljinni, ikiwa haya yanayokufikia unaona sijui unamuona Jibrilu sijui nani, ri'ya min aljinni ni maradhi ya babaiko yanayotokana na majini, labda umevamia. La tastatiu raddahu, huwezi kurudisha, yani huwezi kulipinga hilo jambo, an nafsika, wewe mwenyewe kulitoka na nafsi yako. Talabna laka tib, tutakutafutia waganga wa kutibu. Sawa bwana, ili ukae sawa. Sawa, ni mauzauza ya kishetani. Wabadhalna fihi amwalana, na juu ya matibabu hayo sisi ndio tutagharamikia majukumu ya kutoa pesa, sisi ndio tutatoa hela, wala utoshughulika na lolote, hata nubiriaka minhu, ili tukuepushe tukutibie kutokana na tatizo hilo ulilonalo. Fa innahu rubbama ghalaba tabi ala rajuli, huenda wakati mwingine shetani huwa anamshinda mtu nguvu, hata yudawa, ili iweze kutibiwa. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, laqad faragta ya Abal Walid, umemaliza maneno yako. Qala na'am. Fasma minni, sasa sikiliza kutoka kwangu mimi. Faqara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awal surati Fussilat, Mtume akasoma mwanzo wa surati Fussilat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilu minar Rahmanir Rahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب fa'amal innana amilun, mpaka mwisho wa zile sura hizo aya. Sasa cha kuzingatia ni kwamba haya ndio wewe sasa umetangaziwa haya madau yote haya, unabaki wewe. Jinsi tunavyopenda hela, mali, mishiko, utawala, vyeo, nafasi, kutangulizwa mbele, ubwana ubwana, kujulikana. Yani kuna watu wanapenda penda nafua sijulikane kwa Allah wala sijulikane kwa mtume, lakini ajulikane kwa watu fulani fulani tu hivi. Yabitahuna indahum al-izza, falillahi al-izzatu walirasulihi, si hivyo bwana? Wanatafuta utukufu tukufu kwa hao jamaa, Na utukufu wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa kweli wewe ukitaka utukufu, man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Fanya matendo mema, tafuta utukufu wa Mwenyezi Mungu, atakunyanyua daraja yako. Achana na mambo ya dunia ya kupita tu. Utabagua aya za kuwa ndo zinakulinda, zingine unaona hizi hizi hapana hizi. Yu'minuna bi ba'd alkitab wa yakfuruna bi ba'd. Ndio watu tunaenda hivi sasa. Ni baadhi ya aya ndio tunaziamini, zile unaona zinakuunga mkono wewe hizo. Hizi kwa maslahi ya cheo changu hichi. Hizi ndio sawa hizi. Wa yakfuruna bi ba'd. Lakini zile aya unaona kwamba hapana, hizi ni nikiwa nazizungumza hizi itaonekana mimi kwenye hichi chama hichi kwamba mimi ni msaliti hichi. Unaona hizi hamna, hizi zigusi hizi. Hizi moto hizi. Ndio maisha ya Waislamu, yani nusu Muislamu nusu munafiki, nusu Muislamu nusu kafiri. Yani tumekuwa kuwa hivyo yani. Yani unataka zile aya za kuzungumzia kulu minat tayyibati halalan tayyiba, hizo ndio unataka. Sasa bana uzungumzia tende pepo, tutafika peponi, tumsiwe na wasiwasi, kuna mahurlaini hizo, wakawaiba atraba wakasan dihaqa. Sasa la yasmauna fiha lahwan wala kidhaba, hizo ndio nataka wewe. Ukija huku sasa bana, jamani, hapana, la tattakhidhu alkafiruna, nasemaje? La tattakhidhu alkafirina awliya min duni almu'minin. Jamani, hapana, ukaribu upo lakini una mipaka. Sawa bana, ukaribu wote. Tazama hizi aya mbili, Mungu anasemaje hapa? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alkafirina awliya min duni almu'minin tulquna ilayhim bilmawadda. Sasa bana, tazama hii aya vizuri kabisa.
Lakini mbele hapo Mwenyezi Mungu anasema lam yanhakumullah, inasemaje? Lan yanhakumullah, lam yanhakumullah anil ladhina yuqatilukum lam yuqatilukum fi din, sivyo? Wala yukhrijukum. Tizameni, yani huku Mungu amesema nini alafu kule anasema nini, kwa sababu kuna mipaka. Sawa? Enyi mlioamini, msi mashoga marafiki sana, wale marafiki wa ndani kabisa, mpaka siri zenu, mambo yenu, mnakaa meza moja na mnaanza kutoa siri zenu kuwapa wasiokuwa Waislamu. Tusaidizane, tukikutana kazini tunafanya kazi pamoja, naumwa tunakuja hospitali tunasaidizana, mimi ni mgonjwa, tunafanya hivi, tunafanya mambo kwa pamoja. Hayo wala hayajakatazwa katika Uislamu, si ndio? Ushirikiano mzuri tu Uislamu. Sawa? La yanhakumullah, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, sivyo? Inna Allah yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullah anil ladhina qatalukum. Sawa? Mpaka mwisho ile aya. Utaona kuna mipaka, kuna mipaka. Yani sio uchukue aya moja tu. Hapana, kuna nukta za muhimu za kushika. Kama tunavyosema, Waislamu wao ndio wamehimizwa kuwa ni watu wa amani katika kila nukta, katika kila sehemu, katika kila hatua. Muislamu ni mtu wa amani. Na amani yake yeye Muislamu ndio aanze kumpa amani asiyokuwa nani? Muislamu. Ili yule asiyokuwa Muislamu apate kuvutika katika dini ya haki. Kwa hiyo Uislamu wetu sisi hauna matatizo kabisa. Umetufundisha amani na mashirikiano na wasiokuwa Waislamu. Lakini kuna mipaka. Kuna nini? Kuna mipaka, kuna mazingira Muislamu ni haramu kabisa kuyafikia. Ni marufuku. Hapo unatakiwa uoneshe imani yako na dini yako inataka nini, Mungu wako anataka nini, mtume wako kakufunza nini, onesha. Ni wapi mzee? Umeshatangaziwa vyeo, umeshamilikishwa mamlaka. Yu'minuna bi ba'd alkitab watakfuruna bi ba'd. Baadhi ya aya zingine sawa, tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Baadhi ya aya utazikubali zile zinazokuunga mkono, baadhi ya aya hizi hamna, hizi usiziseme kabisa hapa, siku nyingine usirudie kwenye eneo letu, ili msikiti wetu usomi toi hutuba namna tutake kabisa hii. Bwana, imefikia hivyo. Kwa zikasomwa aya hizo. Mtihani wa kwanza. Anasema fa amsaka Utbatun bifihi, Utba akashika mdomo wake akafumba kwa mdomo, akashika mkono wake akafumba mdomoni. Sasa basi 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 basi. Sawa. Wanashadahu rahim, akamuomba kwa undugu ayakufa dhalika, aache kusoma aya hizo. Basi basi, inatoka, inatosha, inatosha, aya zimemuingia. Falamma raja Utbatu saaluhu, aliporejea Utba katika kundi lile la Makuraishi, makafiri wale, na ile neno ukafiri alitakiki siku hizi lisikike hili, usiseme ukafiri, sema ndugu zetu upande wa Adam au ndugu wa Ibrahim. Unaona bana, yani wana mambo mengi. Ni fikra zote hizi, madhara yake atakuja miaka 30 baadaye mbele huko, ndio maana atatokea majanga makubwa. Inaandaliwa misingi tu saizi mapema, saizi aswari kabisa. Madhara yake tunaona madogo, lakini ndio makubwa yameanza hapa, sababu ikishatayarishwa misingi inakuja kuni kujenga majengo tu, kwa sababu kazi ni kutengeneza nini? Msingi. Sasa misingi ndio inatayarishwa, andaliwa. Yaani kitu huwa kinaanzaga hivi taratibu, kwa sababu hao wenzetu wana mipango ya miaka mingi mbele baadaye. Sawa bana, Allah tusalim salama, Allah tuhifadhi, lakini huko mbele huko itakuwa ni tabu. Anasema karudi, faqala, akasema, wakamuuliza vipi huko bwana?
Akasema wallahi laqad sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qattu, wallahi nimesikia maneno sikupatapo kuyasikia mfano wake kabisa kabisa kabisa. Wallahi namwapa Mungu, ma huwa bishi'r wala bilkihana wala bilkihana au bilkuhana, bilkihana sio maneno yanayotokana na ukohani. Bilkihana au bilkuhana, yote unaweza kusema bilkihanati wala bisihr, sio mambo yanayotokana na ukohani wala uchawi. Ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, atiuni, nisikilizeni mimi, mnitii. Fajaluha li, na mfanye ule utiifu wenu kwangu mimi, nisikilizeni. Khallu baina arrajuli wa baina ma huwa fihi fa'taziluhu, muacheni baina huyo bwana na alionayo, mjitenge naye, mumwache na mambo yake. Fa wallahi, namwapa Mungu, la yakunanna likalamihi, yatakuwa kabisa kabisa kutokana na maneno yake yale, alladhi samitu, ambayo nimeyasikia, nabaa, kuna habari kubwa muhimu. Fa in tusibhu alarab, ikiwa Waarabu watampata kwa ubaya, kufitumuhu bighairikum, mtakuwa mmetoshelezwa na wasiokuwa nyie, watu wengine kabisa, lakini nyie msishughulike nayo bwana, muacheni na mambo yake. Wa in yadhhara ala alarabi, lakini ikiwa atawashinda Waarabu, fa'izzuhu izzakum, basi ushindi wake na utukufu wake ndio utukufu wenu. Faqalu, wakasema, laqad saharaka Muhammad, wewe bwana, maneno yasema umeenda kule Muhammad kakuroga, hakuna lolote. Faqala hadha ra'yi, yule bwana akasema hii ndio rai yangu, nyie niteni mchawi, nimerogwa sijui nini, lakini hii ndio rai yangu. Kwa ufupi ni kwamba hapa unachotaka kuona kwamba kuitwa mchawi sio lazima uwe mchawi. Huenda ile kusimamia tu haki unaweza kupewa maneno mabaya kwa sababu tu umesimamia nini? Haki. Sio jingine, kusimamia haki tu. Allahu musta'an. Allah tusalim salama. Wallahi alazim, Allah tuhifadhi. Kwa watu wakutafutia maneno tu wanakutupia ubaya. Na hasa kawaida kama tulivyosema, watu hawapendi kuambiwa ukweli, haki, hawataki kusikia haki. Sawa bwana. Asema thumma aradu alayhi ba'da dhalik, kisha wakaanza kumbembeleza baada ya hapo, ayusharikahum fi ibadatihim, Muhammad akashirikiane nao katika ibada zao. Sawa eh? Ndio yule mtazamo wa dini mseto, ushirikiano wa madini haya. Sawa, ushirikiano wa nini? Wa dini. Kuna vitu kama hivi vinavyoendelea duniani hivi sasa, sivyo? Umoja wa dini umoja wa mashirikiano ya nini? Ya dini, lakini wanaanzia mbali, mipango ni mingi sana na maneno magumu haya. Ukiyasema haya kuna watu watakufurahia kwenye uso, lakini ndani ya nafsi zao lazima wakuchukie, kwa sababu unakuwa umegusa maslahi ya moja kwa moja ya kidunia katika nafsi zao. Lakini jambo kwa kweli halipendezi kama kweli wanajua haki alafu wanasimamia katika mambo ambayo ya maslahi ya kidunia, sio jambo zuri. Sijui tumeelewana vizuri eh? Na hawa watu wana mipango ya muda mrefu, wanaanzisha mambo, nyie ndio mnakuwa msingi, mmeasisi, lakini taarifa zile zinawekwa, yale mapicha yanahifadhiwa, makumbukumbu na nini, baadaye huko miaka ndio kizazi. Wewe unafikiri Ibilisi aliyapoteza vipi watu katika kuabudu sanamu? Ukisoma kisa cha Nabii Nuh mpaka kutumwa Nabii Nuh, Yautha nini Yaghuthan wa Yauqan wa Nasra, wale walikuwa asili yao ni waja wema. Ilianza taratibu, mipango ya mbali, si ndio? Ile ni Yauqa wa Yaghutha wa Nasra, sivyo? Kama tumepatia, kama tumekosea, Mola atuhifadhi, kwa sababu hii ni Qur'ani. Sasa bwana, Tusame.
Wale walikuwa ni waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wanaishi vizuri katika kuwatumikia jamii katika kazi ya da'wa, wakakubalika katika jamii. Sasa walipokufa hawa, sawa sawa, walipokufa watu walibakia na huzuni kubwa sana, walibaki na huzuni kubwa sana. Shetani akajisawirisha sura ya mtu, kimya, jamani, sikilizeni, hawa watu ni vipenzi wenu walikuwa. Sasa tengenezeni picha sasa za sura zao, kila mtu awe nayo wapi? Nyumbani. Muwe mtu ukipita unafanyaje? Unakumbuka, unajaribu kutoa ile nini? Huzuni. Sasa jambo zuri limeanza, unaona sura nzuri, sivyo? Lakini ana mpango wa kizazi kijacho. Ndio mipango ya makafiri wanavyokuwa. Sura kama sura nzuri bwana, kama vile tunapopiga sisi picha unaweka ukutani. Sawa sawa. Ndio chongeni basi, wakawachonga kila mtu akawa naye nyumbani. Mwenye kuwa na Nasra ya Ghutha, ya Uka nyumbani. Wala waabudu kwa sababu wanajua wale ni waja wema, lakini target ya Ibilisi ilikuwa ni kusubiria hichi kizazi chenye kujua hii ibada kwamba hawa ni waja wema. Kile kizazi kilivyopotea, kimekufa, cha wale mashehe waliokuwa wanajua, kimezaliwa kizazi kingine kabisa, wamekuta yale masanamu yako ndani. Ibilisi akarudi kwa hatua nyingine. Sasa sikilizeni, pelekeni kwenye nyumba za ibada, kwa sababu kule sasa ndio watu wanapokutana wengi. Basi yakahamishwa kuwekwa kwenye majumba ya nini? Ya ibada. Hajawaambia kuabudu, waweke tu wao, wakienda kule basi wanawakuta kule, wanaanza kuwapa tarehe na hivi na hivi. Sasa miaka imeenda, kile kizazi kikafanyaje? Kikapotea. Kile kizazi cha tatu kilichokuja ndio kilichokuwa anakitafuta. Jamani, wababu zenu walikuwa wanaabudu, ndio maana waliwaleta hawa hapa, hawa ndio miungu. Ndio asili ya kuabudu sanamu ilianzia hapo. So fikiri kwamba eti ilikuwa ni mara moja tu. Walitengenezwa misingi kwanza. Sasa walitengenezwa nini? Misingi. Ndio utaona zile hadithi zote zimekuja. Kuna ikhtilafu kubwa kuhusu picha. Sawa? Hadithi zote zimekuja zenyewe zimeharamisha tu picha moja kwa moja. Baadhi sasa wanachuoni ndio wamekuja kufanya zile istithna, kuvua kwa kuna picha hizi za kamera za kuchukua za kimvuli, hizi ndio hazimo, lakini hizi zingine za kuchonga ndio haramu. Maneno yamekuwa mengi sana kwa sababu hadithi zimezokuja zenyewe ni kuharamisha picha. Sasa masuala ya kwako picha sijui za kuchonga, sijui picha za kupiga, hii ni mitizamo ya wanachuoni sasa. Sijui umeelewa vizuri. Lakini mpango sasa, mpango hawa watu ndio mfumo, si mambo yao haya. Kwa mpango wao huwa ndio hivyo. Sio kwamba eti wanaanza siku moja kukupotezeni. Wanaanza mbali. Yaani wakati utaona ni jambo zuri, lakini ndio msingi umeshawekwa hivyo. Na haya maneno ni mabaya. Haya maneno nayasema hivi sasa hapa kuhusu hii picha tunaizungumza hapa katika kitabu hichi, ni maneno mabaya, hayapendi kusikilizwa na baadhi ya watu. Kwa sababu kwa nini hawapendi kuyasikiliza? Ni ukweli. Na ukweli ni nini? Unauma. Na ukweli, na watu dunia sasa hawataki kusikia ukweli. Umeona hiyo shida inapoanzia hapa? Jamani, umeona Ibilisi alivyowapoteza watu kuhusu kuabudia sanamu? Hawakuanza mara moja. Hakuanza mara moja tu tayari baru. Alitafuta kizazi kwa kizazi kwa kizazi. Ndio hii mipango. Wayusharikuhu fi ibadatihi, na wenyewe waje kushirikiana kwenye nini? Kwenye ibada zake. Wakati hii ni rai, hii ni rai makafiri. Jamaa, hii ni tarehe, na sio kwamba tu watu hawajui. Wanajua vizuri sana. Sasa bwana, wanafahamu vizuri watu wote wamesoma, wanajua masala kama haya. Sio kwamba hayapo, lakini mambo yanaanzia mbali sana. Tuko hayaji tu hivi hivi, yanawekewa misingi kabisa, na unaweza ukapoteza maisha yako kwa kuzungumza vitu kama hivi. Maisha ukapoteza kabisa. Kwa sababu ndo dunia yenyewe inataka hivi, dunia inataka hivi. Ushirikiano wa kiibada ndio kinachokusudiwa hasa. Haya mambo mengine ni kuweka misingi. Haya mambo mengine yote yanayoandaliwa ni kuweka misingi ya kufika huko. Sasa bwana, sijui mmenielewa jamani. Haya mambo mengine yote ni misingi ambayo inaotengenezwa kwa kuja kufikia watu baadaye, wafikie katika kushirikiana katika nini? Ibada. Na kuna viashiria tayari vimeshaanza Kuonekana. Huoni kama ni darsa ngumu sana hii? Ni darsa ngumu. Thumma aradu alayhi ba'da dhalika an yusharikahum fi ibadatihim, wakamueleza bwana, sikiliza bwana, tena wanambembeleza wale jamaa, wanambembeleza nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashirikiane nao katika nini? Katika ibada. Ndiyo lengo, lengo ni hilo. Ukisikia dini mseto, umoja wa mashirikiano wa kidini, lengo ni kutafuta kushirikiana katika ibada. Tu pamoja eh? Yaani mtu afikie wakati hamna tofauti ya Uislamu na dini zingine, ni kitu kimoja tu. Ndio kitu kinachotafutwa hapa. Yaani usiweze kuwewe kufafanua hii ni dini, sheria inasema nini. Na tizama, sisi wenyewe tumeweza kukataa dini yetu kwa mambo mengi tu. Tunafunga ndoa Kiislamu, ikivunjika inavunjika kikafiri, inaenda kuvunjwa sehemu nyingine mahakamani, mtu aje na talaka mahakamani, mimi mirathi mahakamani kwa makadhi. Kwa hivi vitu vinaenda hivyo vinaenda, ni sisi wenyewe Waislamu tunakubali. Nani leo Muislamu anakubali mirathi igawiwe Kiislamu? Wanatokea watu wanaona ni dhulma, wanaona ni nini? Ni kudhulumu baadhi ya upande fulani wa kina mama huko. Kwa hiyo familia inagawanyika itapofika katika sheria ya dini. Familia inafanyeje? Inagawanyika hapa. Wanaume wakisema bana tugawike, tugawane kidini. Wanawake wasema mnataka kuja upande wa kidini ya Kiislamu kwa lengo la kutaka kufanyeje? Kuchukua vingi. Sawa, subiri. Sisi tunaenda mahakamani. Ikishapelekwa tu mahakamani tu, kwenye mahakama ndio kunakuwa kuna nguvu. Sababu si dola. Ndio kunakuwa kuna nguvu. Kwa siku hizi mirathi mingi ni mahakamani. Kesi za mirathi Waislamu mahakamani. Sasa sisi wenyewe tayari tulishaparanganyika hapa. Kwa wenyewe hao wanakuja kuweka tu misingi, baadaye basi kutakuwa hii dini mseto inayoandaliwa, si vitu vya kubahatisha, ni vitu vipo. Ndio maana ukisema maudhui kama hizi unajitafutia matatizo. Lazima ukubali kwamba unaingia kwenye matatizo. Kwanza watakuletea matatizo ni Waislamu wenzako hao, unasubiana nao, unatembea nao, hao hao ndio watakuchukia, sababu ndio wamo katika mazingira hayo. Unafikiri watakupenda wewe? Hawezi kukupenda. Wala wenyewe hawaoni kama ni tatizo, wanaona ni haki. Unaona bwana, hiyo ndio shida tulionayo. Kwa Allah atuhifadhi. Sasa bwana, mwambia bwana, sikiliza bwana, tushirikiane, njoo tushirikiane, ayusharikahum fi ibadatihim, njoo tushirikiane katika mtume ashirikiane katika ibada zao, wayusharikuhu fi ibadatihi, na wenyewe watakuja kushirikiana katika ibada zake. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaenda nao baadaye huko miaka 30 mbele kama itafika, au 25 mbele, miaka 25 mbele, yani hivyo wewe piga hesabu 10 10 ziwe 3 au 2. Sasa huko utaweza kuona kuna mambo yanaweza kujitokeza. Bwana, sasa tunatengeneza sasa mazingira mazuri ya kuonesha kwamba sisi ni wanadini tunaoshirikiana pamoja, wala hatuna matatizo. Sawa sawa, hatuna matatizo. Kwa leo hii bwana, na sisi tunakuja kuswali Ijumaa. Sawa? Sasa na nyinyi mtataka kuwaridhisha na nyinyi Jumapili mtaenda kuswali nini? Au Jumamosi mtaenda kuswali kwenye nyumba zao za ibada. Mashirikiano. Hii ndio target hasa inayotafutwa, na wala si kitu kingine. Kwa sababu Uislamu haujakataza kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Haijakataza kabisa. Na mtu atausema kwamba kuna umekataza umoja huo, huyo bado hajasoma dini ya Kiislamu. Uislamu umekubali na umetoa misingi kabisa namna gani watu waweze kushirikiana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa nyanja mbalimbali, kwa kuleta maendeleo katika nchi zao, kwenye mitaa yao, kwenye ujirani wao, sawa sawa. Lakini inapofika masala ya kiibada, masala ya nini? Ya kiibada, Lakum dinukum waliyadin, kila mtu ashughulike na ibada inahusiana na dini yake. Na hichi ndio kinachotafutwa kuvunjwa, ifikie wakati ushirikiano wa ibada upo. Kwa sababu sisi mfano Uislamu sisi huruhusiwi wewe kwenda kuombewa kanisani. Ukienda tu ukaombewa tayari kikanuni umefanyeje? Umertadi. Umefanyeje? Umertadi, tayari umetoka. Sawa sawa. Lakini yeye akija huku anaruhusiwa kuombewa dua. Sawa sawa. Yeye akija Mtume kaombea dua, wakina Saidna Umar walikuwa ni makafiri huko, za kuwaongoza wao wa nani? Waislamu. Kwa sababu wewe uko katika haki, wewe ukimfuata yule yuko katika nini? Katika batili. Sasa kuna miko kama hii, kuna vitu, kwa sababu sisi tunaamini kwa mafundisho ya Mtume, ad-du'a mukhul ibada au ad-du'a huwa al-ibada. Dua ni nini? Ni ibada. Sisi tunaamini dua ni nini? Kwa hiyo kitendo cha kutoka wewe kwenda kwa asiyokuwa Muislamu kuombewa dua, umeenda kwenye nini? Kwenye ibada zao. Kwa hiyo kitendo hicho umesharuka miko ya Kiislamu. Sasa haya yanajulikana, yanasomeshwa. Sasa hizi zote ni fikra zitakuwa mipango ya dunia inavyotaka kuondosha hizi fikra kama hizi. Ifikie wakati iwe hamna wasiwasi. Sawa sawa bana, eh? Na leo yako wapi? Waislamu wengi wanakwenda kwenye masala hayo, wanakaririshwa na wanamwamini Yesu ndio mwana wa Mungu au Mungu Yesu ndio atakuokoa, muamini. Kwa sababu hakuombei mpaka kuanze kukujaza imani ili upate ule upako vizuri ukuendee. Sasa ndio hapo hapo umeshatoka. Sisi ukija watu kulazimisha babu sijui uamini nini ni sisi tunakuombea kwa Mungu wetu, wewe nenda zako. Lakini wao kule ni sharti. Sasa bwana. Sasa haya yote ni matatizo. Haya yote ni nini? Ni matatizo, na Allah atuhifadhi. Sasa makafiri walivyomtaka mtume ashirikiane nao katika ibada, msifikire mambo haya yaliishia kule. Haya mambo bado yanaendelea na yataendelea, na ni mipango imeshaandaliwa kwa muda. Fa anzala Allahu ta'ala fi dhalika qul ya ayyuhal kafirun. Mola akateremsha sasa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma a'badtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Tawkid zote hizo Lakum dinukum waliyadin. Na kuna wengine wanatumia shubha kwa kweli hazina afya. Eti tunaona hapa Mungu mwenyewe ametaja dini za wengine. Amezikubali dini za wengine kabisa, wanasema tena bila uoga, kwa sababu eti aya imesema lakum dinukum waliyadin. Dini yenyewe Uislamu, Qur'ani yenyewe imekubali dini zingine, imethibitisha dini zingine. Sio imetaja dini hapa. Jamani, msema haki bwana. Kwani kutajwa Firauni katika Qur'ani ndio ucha Mungu? Ndio Qur'ani simemtaja sana Firauni kuliko mtu mwingine. Sasa katika makafiri, kwa hiyo ndio alikuwa mwema. Kutajwa sio ndio uko sawa. Sawa. Mwenyezi Mungu alipoitaja dini zingine si kwa maana ziko katika nini? Mbona unaishia aya hiyo hiyo? Mbona kuna aya nyingi? Inna dina inda Allahi alislam. Hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu peke yake. Ina maana huku sasa Mungu aliposema lakum dinukum waliyadin, tafsiri yake si umalizie. Sawa, mimi niko katika dini ya haki na nyinyi mko katika dini za upotovu, si ndio tafsiri yake? Sasa utaishiaje utafsiri juu juu namna hiyo? Sasa hayo huwezi kusema kwa sababu kuna maslahi. Ukisema hivyo, na wewe uko kwenye chama hicho, utatuletea shida. Ni katika mambo hayatakikani kabisa maudhui kama hizi, durusi kama hizi, hasa ukifika katika sira kusoma vitu kama hivi vinakuletea madhara makubwa. Na Mola atuhifadhi na uhifadhi Uislamu. Fala tatawahamu, Mtume akamwambia wala msifikirie anni ujibukum litalabikum, kwamba mimi nitakujibuni ombi lenu, minal ishraki billah, Kutokana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukienda tu kule umeenda kumshirikisha nani? Ukienda kule umeenda kufanyaje? Kumshirikisha Allah. Sasa sisi tunasema kwamba dini yetu sisi imetuelezea umoja, imetuelezea amani. Tena amani yenyewe, sikilizeni, hakuna kitabu kimechoeleza amani ya kuishi na wasiokuwa Waislamu kama kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Midhali midamu tu watu wataheshimu kanuni zilizokuja katika Qur'an. Tizama amani ya kwanza, kwa sababu kanuni ya amani itavunjika pale mtu atapomtukania mwenzie, sivyo? Wewe mtu akikutukania babako utakubali? Hauwezi kukubali, si ndio mwanzo wa ugomvi? Sasa mtu anaabudu zake ng'ombe, yeye ndo anaamini ndio Mungu, ukienda kumtukania si ndio mwanzo wa vurugu? Sasa Qur'ani imechunga hicho, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi. Tizama, amani sio amani. Mola anatukataza sisi Waislamu tusiwatukane kabisa kabisa wale wanaoabudu kinyume na Allah, mwenye kuabudu ng'ombe, mwenye kuabudu Yesu, mwenye kuabudu nani, tusimtukane kwa hayo anayoyaabudu. Haya, kwa sababu tukimtukana na yeye atatutukania Mungu wetu, hatutokubali, zitaruka varangati. Litatokea nini? Varangati, bala. Hivi kuna aya ndani ya Qur'ani imeelezea amani kuliko hii? Si ndio hii hapa aya ya amani? Sasa kwamba japo anaabudu mambo yake muache, lakini usithubutu kutoa maneno mabaya. Ikaletwa muongozo, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Ikaletwa njia sasa. Hao ikilazimika kujadiliana nao, mzungumze kwa kutanguliza hikma na maneno ya busara, na mjadiliane kwa njia nzuri zaidi, sio nzuri, nzuri zaidi, sivyo? Wahudu ila tayyibi min alqawli wahudu ila siratil hamid, na utawaongoza hao kwa maneno mazuri kwenda katika njia ya sawa isifiwayo. Kwa hiyo hiyo aya tu moja ya kutosha wewe kujua kwamba Qur'ani imechunga kitu cha imani, kwa sababu mtu akiamini kitu alafu ukaenda kumtukania katika imani yake, umezua nini? Balaa. Si ndio amani? Hapa tumeambiwa tushirikiane nao katika mambo ya ibada. Lakum dinukum waliyadin. Kwa hiyo Qur'ani imechunga kanuni na kutuelekeza sisi. Sisi ndio tumeambiwa tusiwatukane wale watatukania Mungu wetu, sababu na wewe midhali Mungu wako ni wa haki, ukitukaniwa huwezi kukubali. Sasa usianze kuwatukana wao. Kanuni yake, hata wao wakija kukutukaneni nyinyi msiwatukane. Ndio aya ilivyokuwa ikitueleza maana yake. Maana yake wao hawasubiri mpaka uwatukanie Mungu wao. Wao wanamtukana Mungu wa haki hata bila kuwatukania Mungu wao. Hiyo miungu wanayoiabudu wao. Sasa kuna amani zaidi ya, si ndio hiyo? Lakini linachotafutwa ni zaidi ya hapo. Haya, njoo katika aya nyingine kwenye sura Tauba. Wa in ahadu minal mushrikina stajaraka, wa in ahada minal mushrikina, ile aya inasemaje? Ndio hivyo hivyo Stajaraka faajiruhu hatta yasma kalam Allah. Akija mmoja katika wasiokuwa Waislamu, mushrik, hana dini kabisa, anataka umsaidie, umpe hifadha, umsaidie. Qur'ani inasemaje? Umsaidie usimsaidie? Umsaidie, umpe hifadhi, umpe jiwar, umpe msaada. Qur'ani imetueleza, sivyo? Kwa hiyo Qur'ani imetuelezea ushirikiano na wasiokuwa Waislamu kwa hali ya juu mno. Aya ya pili. Aya ya tatu, ittaqullaha wa bilwalidaini ihsan. Sawa? Wa bidhil qurba Waliyatama walmasakin, sivyo? Hiyo aya inaendeleaje mpaka mwisho huo? Sawa sawa, imetaja sijui walmasakini waljari dhil qurba waljari dhil mpaka mwisho. Aya imetaja mambo mengi, majirani, sijui wasafiri, waharibikiwa njiani, sijui watu unaokaa nao kwenye usafiri siti moja. Hawa wote unatakiwa wewe uwe nao, uwafanyie amani. Amani itoke kwako wewe Muislamu kuwafanyia wale. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza. Tuko? Kwa hiyo kwa ufupi Waislamu sisi ndio tumefundishwa amani na tumefundishwa ushirikiano na wasiokuwa Waislamu, lakini kwa kanuni zipi? Kwa kuchunga yapi? Sasa ukitizama tizama mambo yanaenda kulia kushoto, sivyo? Yaenda kulia kushoto. Nyie subirini tu, mtakuta vitakuja kuandaliwa kitabu, mtakuja kutolewa kitabu sasa, nusu aya za Biblia, nusu aya za nini? Za Qur'ani. Afu natoa huu ndio muongozo wenu, la raiba fihi huda lilmuttaqina. Hii dunia inapokwenda, sema sasa hichi ni kitabu, watu wamepatana, zitachukuliwa aya za Qur'ani, zitachukuliwa baadhi ya hadithi za Mtume, zitachukuliwa baadhi ya maneno katika Injili na katika Biblia kule, itawekwa pamoja, itakuwa kitabu hichi, itakuwa ni kitabu kimoja, afu hicho ndio kitapigiwa debe hichi sasa hichi, maana kinaonyesha ushirikiano wa pamoja. So wameshaanza kutoa Qur'ani. Qur'ani kwa ya ajabu ajabu, wametoa baadhi ya aya, sivyo? Na baadhi ya sura, au nyinyi hamjawahi kuyasikia hayo? Si hapo? Na watu wamepewa mapesa mengi kusambaza, lakini bado hivi sasa, kwa sababu bado wako macho watu, na wenyewe kama tulivyosema, wanafanya haya mambo kwa kuangalia upepo utakuwaje. Wakati ule wanaamka wanaangalia ile nguvu, afu baadaye tena watatoa kitu kingine, wana nguvu inaenda inashuka inapanda, hivyo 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 hivyo, mwisho mambo yanakwenda kawaida tu. Na bwana, lakum dinukum waliya dini, bwana, kila mtu amue kufanya anavyotaka. Basi tumekwisha. Allah tuhifadhi na ahifadhi dini yake kama alivyoahidi, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu hafidhun. Au hifadhi Uislamu na Waislamu. Lakini hali ni ngumu, hali ni mbaya, hasa tunaposoma sasa mambo kama haya yanatutisha. Sawa bwana. Fa aisu minhu, wakamkatia tamaa yeye Mtume swalla sama kutokana na hilo alilotaka. Watalabu ba'da dhalika an yanzia min alqur'ani ma yaghidhuhum min dhammi alawthani walwa'idi shadid. Watalabu ba'da dhalika, wakamtaka baada ya hapo, an yanzia min alqur'ani, aondoshe katika Qur'ani ma aya zote ambazo yaghidhuhum, zinazowakera, sawa, zinazowachukiza. Unaona kazi iliyopo, min dhammi al-awthani, kutokana na zile aya zinakashifu ule miungu ya kipagani, ile misanamu. Piga mstari hapo, niliwaambieni leo aya zinabaguliwa, sawa. Zile aya unaona hizi tukizisema zitaumiza upande wa pili, sawa, ndugu zetu katika Adam, wanaitaga ndugu zetu katika nini? Katika Adam, kwa sababu linakimbiwa neno lile kafiri au mushrik, silitamke hilo. Hilo linaleta chuki hilo. Yaani Mungu mwenyewe alitamka na mtume katamka, lakini wewe unasema hapana, hili neno sio zuri hili, ndugu zetu katika Adam. Kwani nini maana ya neno kafiri? Si maana yake kupinga? Sawa sawa bana, sikupinga tu, si Kiarabu tu hicho. Basi ndugu zetu katika Adam. Aha. Kwa hiyo mtu anakaa anaangalia aya ambazo hazitowachukiza wale jamaa ambao katika shirika lake moja lile shirika lile, sivyo? Lile shirika lile, kwamba hapana, hizi aya sasa hizi tukizizungumza zitawaumiza watu fulani. Hali iliyoko inakuwa ni ngumu sasa. Inafikia wakati hata ukiingia katika baadhi ya nyumba za ibada, katika misikiti mbalimbali, Ukitoa khutba, baadhi ya khutba ukachukua aya sasa zinazo onesha kuelezea haki katika upande wa ndugu zetu katika Adam. Maana inabidi tuseme hivyo hivyo, ndugu zetu katika nini? Katika Adam. Sasa utakalishwa kikao, unasikia, sikiliza, maudhui kama hizi kwa kweli msikitini kwetu hapa huwa hatuzitaki. Sasa bwana, unaitwa kabisa, utaambiwa hizi bwana, hizi pana hizi, si ndio hivyo? Sasa kwani ni mimi ni Mungu ndo kasema? Hata kama ni Mungu kasema, hapana, tutaki sisi msikiti wetu. Hizi haya tuzitaki. Haya, kwa ufupi maneno ya Mungu hayaanguki chini. Alishasema watakuja watu wataamini baadhi ya aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuna zingine aya watu hawatoziamini. Katika ile sura Haji 72, mnaikumbuka ile aya? Hamuikumbuki ile Haji 72 inasemaje? Wa ukiwasomea idha tutla alaihim ayatuna bayinat taarifu fi wujuhi alladhina kafaru, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar, kitu kama hicho. Sawa? Haji 72 utaona ile aya imeeleza vizuri kabisa kwamba utaposoma aya zetu wewe utaona tu katika nyuso za wale makafiri wanavyochukia, wanakaribia kukupiga, kukuua, kwa sababu kwa nini umesema haki? Qur'ani ilishaeleza kila kitu. Umeiona inasemaje?
Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin
Ehe, taarifu fi wujuhi
taarifu fi wujuhi alladhina kafaru munkar yakadu yastuna
munkar, yakadu yastuna billadhina.
billadhi yatlu alaihim ayat.
Haji 72 hiyo
Naam.
kuonesha kwamba itafikia wakati ukisoma aya zikiwa na wagusi tu wale ndugu zetu katika Adam. Sasa bwana, balaa kubwa sana umeleta. Kwanza utaambiwa kwa nini wewe unatoa aya za, kwani nyinyi hamna aya zinahusu nyinyi Waislamu? Sikiza. Utaambiwa hivyo. Kwani hamna aya zinahusu nyinyi wa Waislamu? Sitoeni aya zinahusu nyinyi mpaka wazungumza wale. Hivyo yabitahuna indahumul izza. Yote hayo wanaficha ficha uhaki na nini kwa sababu wanatafuta utukufu, vyeo vyeo, ukubwa, ukabwinyenye hivyo. Lakini si dunia tu ndugu yangu. Dunia unapita. Kwa ufupi kama hali hiyo tumeeleza. Walwa'di shadidi, na yale makanio makali. Fayati biqur'ani ghairihi, basi alete Qur'ani nyingine, au badiluhu, au badilishe sio hiyo. Fa anzala Allahu jawaba lahum fi surati Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha jawabu katika surati Yunus ikisema, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Sawa bwana. Kwa ufupi ni kwamba Uislamu lazima tudumishe amani. Waislamu ni lazima tumpe haki hata asiokuwa Muislamu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sivyo? I'dilu huwa aqrabu litaqwa. Magomvi yetu, chuki zetu zisitufanye tusiwafanyie watu uadilifu na haki na kutokuwapa amani. Lazima tuwape amani Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dini yetu imesema. Lakini katika mambo ya ibada, kila mtu afanye ibada yake, wala usifanye viashiria vya kuwashawishi watu wengine kwamba shehe mwenyewe mbona amefanya kitu kama kile pale, inawezekana kabisa kumbe hichi ukafanya zaidi hapo. Sababu wewe ukionyesha mwanga fulani wa kuweza kushiriki katika ibada za kishirikina, tayari kuna watu wa awamu, watu wa kawaida huku, wewe umewafundisha pale, watasema hata shehe mwenyewe tulimuona anafanya hivi. Tayari umeshaangamiza umma, na wewe unafanya vile kwa maslahi ya chama chako, kile kile kampuni ulioko. Ni tatizo kubwa sana. Lakini ni durusi ambazo ni ngumu sana hizi. Zinaletaga uadui mkubwa, kwa sababu dunia yenyewe ndio inataka hivyo, umoja wa dini mseto, umoja wa dini mseto. Sasa kuna dini itakuwa mseto bwana. Sasa bwana, eti dini zote zichanganyikane ziwe dini moja tu, mifumo ile ile, mnabadilishana tu. Leo watu kaabudu kimila leo ndio inapokuwa leo bwana wapi kabila gani bwana, leo tunaenda kuabudu Kisukuma.
Sawa sawa, mnaenda zenu kwenye mapango huko mnaabudu vipi? Tumekuja kuwarithisha tumekuja kuwarithisha wenye dini enze. Maana dini ndio moja, mseto, mchanganyiko. Sawa bwana. Sasa tumekuja kuwarithisha wenzetu maridhiano ya dini. Sawa bwana. Sasa haya yanayoendelea katika dunia yetu ya sasa kwa sura ya nje ni mazuri sana. Sawa sawa, lakini baada ya miaka mbele huko hii misingi iliyotayarishwa ni mibaya sana. Kwa sababu sisi Qur'ani tu inatutosha bila kuweka vyama wala nini, inatutosha kabisa. Sawa sawa, na misingi yetu. Tuko sawa sawa jamani. Waqad hasala lahu ma'a kuffari Quraish nadiratun, ndio hapo lilipatikana kwake yeye Mtume sallama. Sawa bwana. Waqad hasala lahu, lilipatikana kwake yeye Mtume sallam ma'a kuffari Quraish, pamoja na makafiri wa Quraish, nadiratun, jambo nadira mno, takunu linakuwa liman, kwa yule ambaye istahana, alionyongeshwa bidhaif, kwa unyonge, kamisbahi yastadhiu bihi, kama vile chemli mtu anataka kuangaza kupitia chemli hilo. Wa huwa annahu bainama, nalo jambo hilo ni pale Mtume sasa zama ambazo Mtume sallama maa kubarai Quraish, alikuwa pamoja na wakubwa wa Quraish wa ashrafi, na watukufu wao, yataallafuhum, akiwavutavuta na kuwazoesha zoesha, kuwahamasisha, wayaridhu alaihim alquran, akiwasomea mafundisho ya Qur'an, wama jaa bihi min ad-din, na yale yaliyokuja ndani yake katika Uislamu, katika Qur'an kuna na maelekezo ya dini. Idh ghafla aqbala alayhi Abdullah bin Ummi Maktum al-a'ma, akamwijia Abdullah bin Ummi Maktum kipofu, wa huwa mimman aslamu qadima, na ni katika wale waliosilimu zamani. Wanabiyu mushtaghilu bilqaumi, na mtume ameshughulika na wale watu pale. Waqad laqiya minhum anasa, na alikuwa amepata kutoka kwa wale lewazo, muanasati, malewazo, hata tamia fi islamihim, mpaka mtume akapata matumaini ya kusilimu kwao. Faqala lahu Abdullah, Abdullah akamwambia mtume, ya Rasulullah, alimni mimma allamaka Allahu, nifundishe katika ile Mola alikufundisha. Wa akthara alayhi alqaul, akamkithirisha kauli nyingi za kumwambia hivyo sallallahu alayhi wasallam. Fashaqqa dhalika ala rasul, lilimpa ugumu jambo hilo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, lilikuwa gumu. Wakariha qata'ahu, akaona vibaya kukata kalamihi, maneno yake, kuyakata maneno yake. Wakhafa alayhi salatu wassalam, akachelea mtume rehma na amani zimwendee, an yakuna iltifatuhu, kuwa kugeuka kwake, lidhalika kwa jambo, lidhalika almiskini, kwa yule maskini, yunaffiru anhu qalbu ulaika alashraf, itakuwa ni sababu ya kukimbiza kutoka kwake zile nyoyo za wale watukufu, zitamkimbia. Fa'aradha anhu, akabidi ampuuze yule bwana Abdullah bin Umm Maktum. Fa'atabahu Allahu ala dhalika, Qur'ani ikamlaumu katika hilo, itabu ya kawaida ndogo, biqaulihi, kwa kauli yake, awal surati Abasa, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, mpaka mwisho wa aya. Fama abasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'daha fi wajhi faqir, hakupatapo kukunja uso sallallahu alayhi wasallam baada yake huyo katika uso wa faqir. Wa kana idha aqbala alayhi Abdullah bin Ummi Maktum, alikuwa anapomwijia yeye Abdullah bin Ummi Maktum, yakulu lahu, anamwambia marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu, nafasi ipo wazi, yule ambaye Mola anilaumu ndani yake, Mola wangu mlezi amenilaumu. Walamma raa almushrikuna anna hadhihi almatalib allati ya'ridunaha la tuqbalu minhum, pindi walipoona washirikina haya matakwa yao ambayo waliyapeleka hayakukubaliwa kutoka kwao, aradu an yadkhulu fi babi akhar, walitaka kuingia katika kupitia mlango mwingine, wa huwa ta'jizu rasuli bitalabil ayat, nao ni kumpa kumhemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kumpa vitu visivyowezekana ili ashindwe kwa kumtaka alete miujiza. Fashtamau, wakapatana na kukusanyika, Waqalu, wakasema, ya Muhammad, Muhammad, in kunta sadiqa, ikiwa kweli wewe ni mtume wa kweli, fa arina aya, tuoneshe aya, natulubuha minka, tunayoitafuta kutoka kwako. Wahia, nayo, antashukka lana alqamar farqataini, utupasulie sisi mwezi vipande viwili. Faatahu Allahu hadhihi almu'jiza, Mwenyezi Mungu akampa huu muujiza wa kupasua mwezi. Wanshaqa alqamar, na mwezi ukapasuka, firqataini, vipande viwili. Faqala rasul, mtume akasema, shahadu, shahidieni. Wa hadhihi qissatu rawaha Abdullah ibn Mas'ud, na kisa kama hichi amekipokea na kukisimlia Abdullah ibn Mas'ud. Wa huwa min as-sabiqina al-awwalina, naye ni katika wa kwanza katika watangulizi. Ruwiyat anhu, imepokelewa kutoka kwake kisa hicho, min turki kathira, kwa njia nyingi. Warawaha Abdullah ibn Abbas wa ghairuhu, na wamekipokea kisa hicho amekipokea Abdullah ibn Abbas na wenginewe. Warawaha anhum, na wamepokea kutoka kwa wao jamun ghazirun, kundi kubwa. Hatta swara alhadithu kalmutawatir, kama ikawa hadithi kama vile daraja mutawatir. Waqad dhakaraha alquranul karim fi qawlihi ta'ala, na kisa hicho kimetajwa na Qur'an tukufu katika kauli yake aliposema iqtarabatis sa'atu wanshaqa alqamar. Fahina ma ra'a almuaniduna, zama ambazo walipoona wapinzani hadhihi alayati alkubra, hii muujiza mkubwa, qala, wakasema baadhuhum, baadhi yao, laqad saharakum ibna abi kabshata, amekurogeni huyu ibn Abi Kabsha, mtoto Abi Kabsha. Fa anzala Allahu fihim, na Mola akateremsha tena aya ndani yao kuelezea, wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Thumma saalu Rasulallah ba'da dhalik, kisha baada hapo walimuomba Mtume swalla sallam ayata, aya nyingi. La yaksuduna bidhalika illa ta'annuta wal inada, hawakusudii katika kumwomba miujiza hiyo ila ni kwa ajili ya upinzani na kibri na dharau. Faminha, miongoni mwa miujiza waliomuomba, anqalu, ni pale waliposema lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira ila akhir aya. Walam yujibhum Allah illa biqawlihi, wala Mwenyezi Mungu hakuwajibu ila kwa kauli yao, kwa kauli yake aliposema qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Lianna Allah, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alima ma tukinnuhu jawanihuhum, Mwenyezi Mungu alijua yale yaliyofichwa jawanihuhum, na zile mbawa zao, yani nyoyo zao, minataassubi wal inadi, kutokana na ushabiki na ile jeuri na yale mapambano walionayo. Taasubi ni ile mambo ya ukinzani. Fala yu'minuna, hawakuamini muhimu mahama jaahum, fala yu'minuna, hawawezi kuamini mahama jaahum, kwa namna yoyote watapoijiwa, min albayinati, na ubainifu, kama qala jalla dhikruhu fi surati al-an'am, wama yushirukum annaha idha jaat la yu'minun wa kaifa ruja alkhair, na vipi tarajiwe kwa khair, in kana hadha huwa alhaqqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi'adhabin alim. Walam yaqulu, wala hawakusema in kana huwa hadha huwa alhaqa. Sawa, lau ingelikuwa hii ni haki min inda, kutoka kwako, fahdina ilai, tuongoze kuifata haki hiyo. Hawakusema hivyo. Wa hadhihi sunnatu min sunanil anbiya, na huu ni mwenendo katika mwenendo wa manabii. Idha ra'u min tullabi, watapoona kwa wanaotaka alayati, miujiza, inadan, kwa jeuri na kibri, wa annahum, na kwamba wao yatulubunaha, wanatafuta miujiza hiyo, tajizan, kwa ajili ya kuwaherereza kuwahemeza kwamba washindwe. La yasaluna Allaha infadha hadhihi alayat, hawamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza aya hizi, miujiza hiyo, kai la yahilla biqaumihim, ili isije kuwafikia watu wao, biqaumihim, watu wao, alhalaka, maangamizi, kama hasala liadi wa Thamud, kama ilivyopatikana kwa Adi na Thamud wa ghairihim, na wasiokuwa wao. Wa hadha huwa almurad min qawlihi ta'ala fi surati al-Isra, na huu ndio muradi na shabaha ya kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Isra. Wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun. Waqad hasala lilmasih, na ilipatikana kwa Masihi Isa mwana wa Maryam, annahu lamma waqafa amama Hairudis, pindi aliposimama mbele ya Hairudis, talaba minhu aya, alimtaka alete miujiza, falam yajibuhu ila talabiha, hakumuitikia jawabu nani ombi lake. Falamma raa dhalika, pindi alipoona hivyo, sakhira minhu, alimfanyia maskhara na kejeri. Waraddahu ila aduwihi Bailatus, akarejeshwa kwa adui yake Pilatu. Baada an kana yasifa alayhi, baada ya kuwa hapo alikuwa akimwonea huruma na kumsikitikia. Wayatamanna liqaahu, na kutamani kukutana naye. Wadhalika madhkuru fi lishahi thalith wal 20 min injili Luka, na hayo yametajwa katika sahihi ya 23 katika injili ya Luka. Hadha, hayo maelezo ndio haya haki ilivyo. Walamma raa almushrikuna, pindi walivyoona washirikina, dhaafuhum, unyonge wao, an muqawamati almuslimina, kuto kupambana na Uislamu, bilburhani, kwa hujja, tahawalu ila siyasati alquwa, walihama na kugeuka kwenda katika siasa kutumia nguvu, allati ikhtaraha, ambayo siasa hiyo ilichaguliwa qaumu Ibrahim, na watu wa Nabiullah Ibrahim, indama ajazu anhu, pindi waliposhindwa kwake yeye, waliposhindwa hoja kwa Nabiullah Ibrahim. Haithu qalu, pindi waliposema huyu Ibrahim ametushinda hoja, hariquhu, muonguzeni moto, wansuru alihatakum, na mwanusuru miungu wenu. Kama fi surati al-Anbiya, kama ilivyokuja katika surati al-Anbiya. Amma haulai, ama hawa, fazdadu bil adha, walizidisha makero, ala kulli man aslama, kwa kila aliyoslim, rajaa saddihim, kwa kutaraji kuwazuia wao, anitibai rasuli alayhi salatu wasalam, kuto kumfuata sallallahu alayhi wasallam bwana mtume. Walam yatruku baba illa walajuhu, hawakuacha mlango wowote ila waliupita kwa katika kuwazuia tu masahaba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafarraqu, qala alayhi salatu wasalam, alisema mtume sallallahu alayhi wasallam li ashabi, kuambia masahaba zake, tafarraqu fil ard, tawanyikeni katika ardhi, fa inna Allaha sayajma'ukum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanyeni muda sio mrefu. Fasaluhu, wakamuuliza anil wijha, wapi mwelekeo tuelekee? Fa ashara ila alhabasha, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaashiria dendeni Habash, Ethiopia huko, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ajma'in. Kwa ufupi ni kwamba darasa yetu tutakuja kuanza hijratul Habasha, tuliona turejee sawa bwana. Tutakuja kuendelea hijratul Habasha mida yetu ya saa 10, lakini sawa mpitie hiyo saa 10 tutakuja kuendelea inshallah biidhnillah baada al-asr. Inshallah tutakuwa tumepata mwelekeo mzuri. Yule ambaye hajadhibiti sehemu basi angalie vizuri. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Aha.